Tunaposema neema, neema ni heri, neema ni baraka. Yaani mtu akisema neema, neema ni baraka, neema ni heri, neema ni kufanikiwa, neema ni kustahirishwa. Yaani unapewa kustahili kitu ambacho ulikuwa hustahili. Kuna neema za aina mbili. Kuna neema za kimwili na kuna neema za kiroho. Neema za kimwili na kuna neema za kiroho. Tuanze kwenye neema za kimwili. Tunaposema neema ya kimwili, maana yake bahati fulani, yani mtu anayo bahati ambayo mtu anayo. Mtu anaweza akawa na bahati ya kupata mke mzuri. Tunasema huyu ana neema, mke wake mzuri, analipa na chenchi inabaki. Na huyo mke mzuri anakuwa kinyang'anyiro kijiji kizima, kila akipita anasumbuliwa. Maana yake huyo mwanaume ana neema, amebahatisha mke mzuri. Mwingine ana neema ya kusoma, akianza darasa la kwanza anasoma mpaka PhD, madigrii ya Tanzania anayamaliza, mbingu zinamfungukia, anaingia la kwanza, anaenda la form 4, form 6 mpaka kule mwisho. Hiyo nayo ni nini? Ni neema za huku mwilini ambazo mimi na wewe tumepewa. Kuna mwingine ana neema ya kujenga nyumba, yaani akilima vinalimika, akipanda vinapandika, akivuna vinavunika. Unakuta amejenga nyumba mtaa huu, amejenga mtaa ule, amejenga Makambako, amejenga Mbeya, amejenga Dar es Salaam. Wewe kazi ile ile, hupati mafanikio yoyote. Maana yake hiyo neema kwako haipo. Kuna mwingine ana neema ya kuolewa, wapendwa wa mama mpo? Kuna wengine wana neema ya kuolewa, anaolewa kila mwezi, nayo ni neema kwake, ni bahati anayo. Kila mwezi ameolewa, mwanaume anamtafuta tu. Yaani nyie watu, hizi neema ni za ajabu sana. Kuna mama mmoja aliwahi fiwa, mwaka wa kwanza amefiwa, akapata mume akafunga ndoa. Amekaa kidogo akafiwa, akapata mume akafunga ndoa, akakaa kidogo akafiwa, akapata mume akafunga ndoa. Hiyo nayo ni nini? Neema. Mwenzangu, sura inauzika, unaonekana. Hiyo ni neema ya hapa wapi? Duniani. Wengine wana neema ya vyeo. Yaani nakwambia darasa la kwanza mwanta mpaka la saba, form 1 mwanta mpaka form 4, akifika form 4, form 5, 6 sijui monita mpaka anamaliza. Akianza tu kazi, mwalimu mkuu, afisa elimu, mkurugenzi, yani mambo yananyoka, yeye ni kiongozi, yani ni neema. Haleluya, haleluya! Hiyo ni neema, mambo yanamnyokea mwanaume, yanamnyokea. Wengine wana neema ya kuvaa. Mwingine unavaa kitenge kimoja, unafua, unaanika, unabebea mtoto, unaanika hicho hicho cha kanisani, hicho hicho cha kwenye harusi. Mwenzangu, kapande kengine unavaa, kengine unafunga, kaa kwenye harusi kawage hakajapauka. Yaani ni kitenge hicho hicho. Lakini mwingine kila mwezi ana gauni mpya, suruali mpya, suti mpya, tai ya maana, akitembea inatangaza Yesu ni Bwana. Neema hiyo ya kuvaa kwa hapa wapi? Duniani. Haleluya! Yaani anapendeza. Mwanaume analipa na chechi na baki, wanawake ndio tunajipanga sisi, yani kumtafuta huyo baba kwa namna anavyojipenda, tai inakaa sawa, akitembea kiatu kikibrashiwa inaonekana neema anayo. Hey, ya duniani, sema ya duniani. Kuna wengine wana neema ya kula akiwa hapa duniani, yani yeye mulo ni nyama, samaki, kuku, mbuzi, kila aina ya wanyama amewahi kuonja. We mwenzangu, figiri mwezi wa kwanza ukibadilisha nyanya chungu, Yesu akikutokea dagaa. Haleluya, haleluya! Hiyo ni nini? Neema. Mtu anakula vizuri. Kuna wanawake hapa tuliolewa kwa ajili ya chips na soda.
Siona umempata kaka, anasema dada, wewe mzuri unalipa na chenchi inabaki.